Kwa amani ili kunisaidia, moyo wangu tambatana nanyi, moyo wangu tambatana nanyi.
Naye Daudi akatoka kuwalaki na kuwaambia,
Kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, moyo wangu tambatana nanyi, moyo wangu tambatana nanyi.
lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu.
Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea, na kulikemea.
Lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu.
Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea, na kulikemea.
Ndipo roho ikamjilia Abishai, naye akasema, sisi tu wako e Daudi, na wa upande wako.
Amani na iwe kwako na kwao wakusaidiao, akusaidiaye ndiye Mungu wako, e mwana wa Yese.
Ndipo roho ikamjilia Abishai, naye akasema, sisi tu wako e Daudi, na wa upande wako.
Amani na iwe kwako na kwao wakusaidiao, akusaidiaye ndiye Mungu wako, e mwana wa Yese.
Ndugu dada mpendwa, umedai mema kutoka kwa Mungu siku nyingi, lakini hujayapata. Unajiuliza maswali mengi. Je, nimelaaniwa au nimekosa nini kwa Mungu? Mpendwa, hujakosa lolote kwa Mungu, ila uko upande wa nani? Je, moyo wa mtumishi wa Mungu umeambatana nawe? Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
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 Ndipo utatulia maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona furaha maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona amani maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Tafuta ewe baba uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Tafuta ewe mama uambatane nawe.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Furaha, amani na utulivu itafuatana na wewe baada ya kuwa moyo wa mtumishi wa Mungu umeambatana nawe. Ni karo ya watoto shuleni, ni cheo kazini, Mungu atakujazia, maana ule moyo umeambatana nawe. Ndipo utatulia maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona furaha maishani mwako.
Moyo wa mtu wa Mungu uambatane nawe.
Ndipo utaona
Baba, tunakushukuru jioni ya leo vile ambavyo Bwana umetukusanya mbele zako, mbele za mtumishi wako Bwana, mbele za mama mwanzilishi. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii. Baba, kajalie Bwana kila mmoja uliyemkusanya mahali hapa Bwana, kufungua moyo wake Bwana, kufungua masikio yake kusikiliza neno lako Bwana la uzima ambalo Bwana umelitayarisha tayari Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana. Kamjalie Bwana kila mmoja kupokea Bwana hilo neno la uzima, maana hilo neno Bwana ndio uzima wetu, mema yetu Bwana anatoka hapo Bwana. Naamini Bwana unaenda Bwana kumjalia kila mmoja kutulia na kusikiliza kwa makini na kupokea hilo neno la uzima, maana Bwana laenda kufungua kila mmoja Baba, na naamini Bwana ibada hii iko mikononi mwako Bwana, na unaenda kutuongoza, unaenda kutufungua kupitia kwa neno lako la uzima. Funika Bwana mtumishi wako, kamjaze Bwana na uwezo na nguvu za Roho wako Mtakatifu Bwana, akanene kwa ujasiri hilo neno Bwana ambalo umempa Bwana tayari kwa ajili ya mema yetu. Asante Bwana kutenda na kutimiliza, naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante Bwana Yesu, asante mwanzilishi.
Kwa heshima mtumishi wa Mungu, karibu baba uweze kutufundisha, kutuongoza kama ulivyopewa na Mungu wa mwanzilishi.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wataka nini kwangu?
What do you want, first of all?
Wekewe mtu na Mungu na hutaki kitu kwake.
You have a man of God kept before you, and you don't want anything from him.
Yule aliyekuwa majini aliambiwa wataka nini?
That man was in the water, was asked, what do you want?
Wataka kuwa mzima.
Do you want to be all right?
Kitu Mungu anaangalia ndani ya mtu, wataka nini?
The thing one looks at in somebody, he asks, what do you want?
Umetoka kwenu huko, wataka nini?
You've come from your home, but what do you want?
Umeacha kazi zako, wataka nini?
You've left all your works, but what do you want?
Kutoka Januari hata Disemba hii, wataka nini?
From January to this December, what do you want?
Hukuja kupiga makelele tu hapa.
Did you come here to just to shout?
Woo! Wataka nini?
What do you want?
Usipokuwa na hilo ni zero mbele za Mungu sana.
If you don't have that sort of thing, you are nothing before God, very much so.
Hata yule mwombaji kipofu
Even that man was blind,
aliita mwana wa Daudi, ni sawa,
called the Son of David, that was all right.
amelenga kabisa,
He had said something very well indeed.
Yesu mwana wa Daudi, tena unirehemu, ni sawa kabisa.
Jesus, Son of David, have mercy on me, that's very correct.
Lakini Yesu akasimama tena,
But then Jesus stood and said, what do you want?
wataka nini? Jamani, kuishi na mwenzako
Or you are living with your colleague, yeah?
anakuambia maneno ya mdomo tu na hataki kitu kwako,
He's telling you words of his lips, but doesn't want anything from you.
anataka vyake, hataki kwako.
He wants his own things. He doesn't want anything from you.
Ndio wengi wenu mko hivyo hapa,
That's how many of you are like right here.
mwaongo nyote,
You're liars, all of you.
mpende msipende.
Whether you like it or not.
Mbona vile vya miracle kabisa hampati?
Because why don't you get this thing from Miracle Church?
Hampati kwa nini?
Why don't you get them?
Na mtu anatoka nje leo leo, anatoka hapa, wiki ijayo ana ushuhuda wa mkutano huu, we huna.
And one comes from outside, just today, he leaves this place, and next week he'll have a testimony of this crusade, and you don't have it.
Maana alitaka.
Because he wanted.
Na Yesu anasema kwa kuwa unataka,
And Jesus says, because you want, whatever curse you may have, whatever sin you have, you are wanting, and those problems you have will be nothing.
hata kama una laana gani, hata kama una dhambi ngapi, kwa huko kutaka kwako, hayo mashaka yako si kitu, unapewa.
You'll be given.
Wataka nini?
And what do you want?
Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi.
Son of David, Son of David.
Uje hapa, nimekuja kukusalimia mchungaji, machungwa ndio haya, kila kitu. Sasa amani sana, amani sana.
I've come to greet you, Pastor. Here are the oranges and everything.
Amani sana. Nashangaa na huyo mtu ataka nini?
Then peace be unto you. Then I wonder, what does this man want?
Wewe ndio unamtakia tu.
It's you who wishes something for him.
Na tangu hii maisha ya kutakiwa,
And from this time, life of being wished to get something, while you are not concerned, you are not concerned with your condition, you are not sad because of your condition,
wewe mwenyewe husiki, husiki na hali yako, husikitiki na hali yako, hata vile ulivyo huoni ajabu.
you don't see wonder, don't see any wonder on how you are.
Ni watu wanakuambia wewe umefuraha hapa,
The people say you're swollen here, and you have this vein swelling here.
wewe una mshipa wa hapa, wewe upate hiki. Watu wasema hivyo, wewe upate hiki.
You don't get this. People are saying that, but you don't get this.
Watu wanasema, lakini hata wewe mwenyewe
People are saying it, but yourself,
huna mtu mtakaye ambaye unamwona anaweza kukuombea na kukuongoza ukapata hicho kitu. Huna.
there's nobody that you see who can pray for you and guide you to get that thing. You don't have him.
Sasa huko ndiko Paulo alisema ni kukusanyika kwa hasara.
And this is what Paul said, assembling, but by losses.
Kile atakacho chenyewe kile.
The real thing that he wants.
Hata kama unataka kufa, sema nataka kufa, utapewa.
Even if you want to die, just say, I want to die, you'll be given.
Kuliko kukaa humu kutaka kuishi husemi, kutaka kufa kabisa husemi, ujitu ambalo huna akili.
Other than being in here, you want to live, you don't say, wanting to die completely, you don't say that. You are somebody without any understanding.
Maana mwenye akili utafuta Mungu amuokoe,
Because one with an understanding looks for God to save him.
tena utafuta Mungu amponye,
Then he seeks God to heal him.
tena utafuta Mungu amsaidie.
And he seeks God to help him.
Wakamlilia Mungu kwa sababu ya shida zao. Biblia inasema
They cried to God because of their problems. That's the Bible says.
shida zao na dhiki zao,
Their problems and their anguish.
Mungu akawaponya.
God healed them.
Hayo yaliandikwa yako humu.
Those were written in the Bible here.
Mna maisha mabaya ndugu zangu.
You have bad lives, my dear brethren.
Missionary alishika kazi ngumu sana.
Missionary had real very tough work.
Alikuwa kuna watu hapa wanamshipa.
He used to see people with hydroceles here.
Amevaa suruali iko juu juu, ni mlima hapa mbele, anabingirika tu.
He's on trousers, but the thing is very high in front. But he's just moving around here.
Wengine wamefura humu.
Some are swollen this side and that.
Asumbukaye aite,
One who is suffering should call.
aliyelemewa aseme, aliye na njaa aseme, aliye na kiu aseme.
Anyone who is burdened should say it. One who is hungry should say that. One who is thirsty should say that.
Abishaye atafunguliwa.
Whoever knocks will be opened for.
Haya yaliwekwa hapa ndugu zangu.
These were kept in the Bible, my dear brethren.
Mtu ana mashaka ni mumbishie wewe,
One has a problem that you have to knock for him, and then you open for him, and then you give him.
tena umfungulie wewe, tena umpe wewe, ndio akwambie ndugu, uishi maisha marefu tena kesho huyu.
Then he tells you, brother, live a long life, and then he comes back to you tomorrow.
Desturi kama hizi ziishe saa hii, saa hii, msikatae.
Such customs should be finished at this very moment, at this moment. You refuse them.
Amen.
Amen.
Utoke hapa wataka nini?
You leave this place. What do you want?
Wataka nini?
What do you want?
Hata kama mkeo hana kazi nawe, mumeo hana kazi nawe, unataka nini wewe Mungu akupe?
Even if your wife doesn't want you, your husband doesn't need you either, then what do you want for God to give you?
Unataka nini Mungu akuondolee?
What do you want that God should remove from you?
Si Mungu atakuondolea?
Then God will remove it from you, because he was born to remove this thing from you.
Maana amezaliwa kuondolea. Je, tuko pamoja au mmeniacha?
Now, are we together or have you left me?
Missionary alitembea na mzee mmoja anaitwa marehemu Morris
Missionary moved along with a certain old man whose name was Lake Morris for a very long time indeed.
muda mrefu sana. Kumbe huyo mhubiri hana nguo ya kujifunika.
And that this preacher didn't have any sheet to cover himself.
Sasa siku moja akamwambia,
Then one day he told him, for a long time,
kwa muda mrefu mzee, mimi niko na wewe, lakini na shida hii na hii.
Mzee, I'm with you, but I have this and this problem.
Missionary akashangaa, na kwa nini huniambii?
Missionary was wondering, why didn't you tell me?
Na kwa nini huniambii?
And then, why don't you tell me?
Mzee akaenda dukani akamchukulia hivyo vitu,
Mzee went to the shop and took those things for him.
akachukua pikipiki yake akampelekea mpaka nyumbani.
He rode his motorcycle up to his house and took these things to him.
Lingine ndugu zangu, mimi nimesikitika kwenu sana,
Another thing, my brethren, I'm so sad to you, my dear, which makes you
ambao nafanya ninyi Mna maisha ambayo hata nashangaa ni magumu sana.
To have such very hard life, that is amazing.
Nyinyi mna wahubiri wenu.
You have your own preachers.
Hata hivi mko ndani ya mobile zao.
Right now, you are inside their mobile phones.
Unikumbuke na hili, unikumbuke na hili, unikumbuke na hili, unikumbuke na hili.
You remember me with this? Remember me with this? Remember me with this? Remember me with this?
Umefulia nguo huyo mtu, ni maji hayo.
You have undressed for that man this water, then
Utayaoga wataka hutaki.
you'll have to bath in that water whether you like it or not.
Maana yeye ndiye anayekuombea.
In fact, he's the one who prays for you.
Sasa umekatika na ule mzizi, lile shina umekatika nalo, mzabibu umekatika nao.
Then you cut off from that root. You are cut off from the stem. You are cut off from the vine.
Sasa nyinyi matawi na matawi mnasaidiana,
Now as branches, you help each other.
mtafaulu nini?
How will you succeed?
Ni mtu ambaye hata angekuwa na manyumba Nairobi.
He's a man who would have houses in Nairobi.
Nikamwambia wewe una shida gani wewe?
I asked him, what's your problem?
Kosa lenu jamani.
Your mistake, my dear.
Niliinua kijana hapa.
I raised a young man here yesterday.
Alijenga nyumba ya babake, akatia mabati.
Had built a house for his father and put iron sheets on it.
Mungu akampa akili ya milioni 7 kujenga nyumba
God gave him the understanding to construct a house costing 7 million shillings and a motor vehicle.
na gari. Utaacha amri ya Mungu, ushike amri ya mhubiri, umshughulikie na familia yake.
You leave the commandment of God and go after the commandment of a preacher.
Hata ukimtajia mama yako au baba yako anakuambia mwache yeye.
You attend to him with his family. When you mention your father and your mother, he says, leave him alone.
Angalia mimi ni baba yako wa kiroho.
He'll tell you, look at me, your spiritual father.
Ndio tunajaribu.
That's why we're trying.
Wadada hawa ndugu hawa walikoseka wapi?
Where did this brethren transgress?
Mwaka hata mwaka jamani.
Year in, year out, my dear.
Hali yenu ni ngumu.
Your state is very, very tough.
Mumeacha baba ambaye ni amri ya Mungu.
You've left your father, that which is the commandment of God.
Unashika baba yako wa kiroho.
You go after your spiritual father.
Mungu ataruka neno lake.
Will God skip his word?
Ikiwa yeye ndiye alisema yeye mwenyewe.
If he says it himself.
Mathayo 15:4.
Matthew chapter 15, verse 4.
Mungu mwenyewe ndiye alisema, hata si mhubiri.
It's God himself who said it, not even a preacher.
Mimi na hakika nyinyi mmeacha baba zenu.
And I'm sure you've forsaken your fathers.
Hata hawajui mikate yenu.
For they don't know your bread.
Mikate yenu mnampa mchungaji tu.
You give your bread to the pastor only. No, no.
Hapana.
No, no.
Kutoka leo wende wakale mwaka mpya tena wachinjie mbuzi usikie vile utakavyobarikiwa.
From today, go to their homes, you eat the new year and slaughter goats for him and feel how you'll be blessed.
Tusomee ndugu.
Pray for us, brother.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, honor thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Sasa atakayekwambia niangalie mimi, acha babako
Now, how about that one who tells you to look at me, but leave your father and leave your mother also?
na mama yako muache. Hiyo kazi yako we mwenyewe unakufa na kazi yako ifwe, akili zako zifwe.
Now, that job you have, you will die, and your work will also die. Your understanding will die.
Sasa wewe ni maiti inayotembea.
Now you will be a walking corpse.
Hata heri iliyo mochari.
It's better off that one which is in the mortuary.
Chochote utakachoanza hii dunia hakiendi mbele.
Whatever will start on this earth will never progress.
Dada, uliolewa na maiti inayotembea,
Sister, you are married by walking corpse.
ili kufuata hizo mbegu za kiume.
It died, even the sick he has of the man.
Huwezi kuzaa na huyo mtu.
They do away with that man.
Ilikufa hata hizo mbegu, maiti haizai, inatoka uchafu tu, uchafu tu, uchafu tu.
He died, even the seeds. Any corpse doesn't give birth. It's only that that comes out of it.
Wewe mwenyewe umeshinywa, una maiti itembeayo.
You are now fed up. You have a walking corpse.
Fufuka saa hii kwa jina la Yesu.
Now, resurrect at this time in the name of Jesus.
Ni jioni ya kufufuka hii.
It's the evening for resurrection then.
Yaani mmetuheshimu sisi wahubiri kupita kiasi.
That you have asked, honored ministers, preachers, a lot more than I know these things.
Mimi najua hilo. Mmetuheshimu kupita kiasi, kupita wazazi wenu.
You have superseded in our honors.
Na Yesu anaregesha mtu kwa mzazi wake.
Pass your parents. And Jesus returns somebody to his parents.
Mungu anaregesha mtu kwa mzazi wake.
God returns one parents.
Wewe unampeleka mwana wa mtu kwa nyumba yako.
And you take somebody's son to your house, yeah?
Asiposomesha mtoto wako, asipoleta mkate, asipoleta sabuni, huyo mtu anang'ang'ana na mobile huyo.
If it doesn't educate your child, if it doesn't bring bread, if it doesn't bring soap, that person struggles with his mobile phone.
Sasa mjue tangu leo hicho si miracle, kataeni.
They should know from today that's not miracle type. Refuse it.
Si miracle.
It's not miracle type.
Sio huduma yetu.
That's not our ministry.
Ni huduma za mashetani hizo.
That's the ministry of devils.
Ziacheni.
Leave them.
Hamtumikii Mungu.
You don't serve God.
Ni kinyume kabisa cha imani hii.
It's against of this. It's very contrary to this faith.
Mnanisikia, mnanikataa.
Do you hear me or have you refused me?
Na kama mnazungumza kila siku, msikieni yeye
And if you talk every day, hear him in all things.
kwa mambo yote. Atakayemkataa atatengwa na watu wake.
Whoever will refuse him, he'll be separated from his people.
Haya, kataa basi.
Okay, you refuse then.
Sitakutenga mimi, utatengwa na watu wako wenyewe binafsi.
It's not me to separate you. You'll be excommunicated by your own people personally.
Usipate hata kura Kenya hii.
That you won't get even vote in this Kenya.
Unalipata hapo?
You get me there?
Kuna lugha mbovu.
There's a very bad language.
Lugha mbovu hizo.
A bad language.
Mimi niwe hivi, missionary alikazana sana.
While I'm like this, missionary really insisted on me.
Toka kwangu hapa.
Get out of my place here.
Toka kwangu hapa.
Get out from my place.
Musa timiza la Mungu.
Then you fulfill that of God.
Hata kama babako hajaokoka, babako ni mganga, anakukataza chakula, mwambie huli chakula cha shetani, unakula cha baba.
Even if your father is not yet saved, maybe your father is a physician. He doesn't give you food. Tell him, you are not eating at the food of the devil, but the food of your father.
Na baba anasema hivyo kweli.
And my father was saying that truly.
Si nyinyi mnasema sisi ni mashetani?
You're calling us devils, aren't you?
Na mbona mnakula sima ya mashetani?
Then why are you eating this food of the devils?
Missionary akanifundisha, usisikize ya babako.
Missionary told me. Now listen to this. Don't listen to your father.
Akikwambia hivyo mwambie nakula chakula cha baba.
If he tells you so, tell him, I'm eating the food of my father.
Na tena ukashinda na babako, umsaidie kazi.
And go and stay with your father all day and help him with the work.
Na kweli nikatii la Mungu, nikaishi na babangu mpaka nikapata radhi ya babangu, mji wote huu ni wako.
And truly, I obeyed the word of God. I lived with my father until I got the blessings of my father. This home, all this home is yours.
Ndio leo nina mji hapa, hata Mariakani hakuna.
That's why I have a home today, which nobody in Mariakani has.
Hakuna. Huku nalisha ng'ombe, nikitaka kufuga kuku, nikitaka kuweka nini.
Here, I'm keeping God. If I want to breed cat, chicken and whatever it is,
Maiti inayotembea, sikiza hilo.
a walking that a corpse that is walking. Listen to that.
Sasa mliporudi kuheshimu sisi kuliko baba zenu,
And then when you return, you honor us more than your fathers.
na kweli mumejitolea sana kwetu sisi wahubiri, mumejitolea madaraja, mmejitolea kutulisha usiku na mchana, hata kuliko baba yako, hata mama yako.
And truly, you volunteered yourself very much. To us as preachers, you have really volunteered. A church assistants have volunteered, feeding us day and night, even more than your father or your mother.
Amekuwa mhubiri ndiye mama, na tena ndiye baba, na tena ndiye mjomba.
Then the preacher has become the mother, and he's the father, and he's your uncle.
Ni kweli, maana anakusaidia kwa maisha yako kwa maombi,
It's okay because it's helping you with your life and prayers.
lakini msiache amri ya Mungu.
But don't leave the commandment of God.
Unaweza kuachia hata mhubiri gari yako, ha?
You can give the preacher your car, yes?
Gari yako, nyumba yako, vitu vyote.
Your car, your house, all things.
Baba haingii hiyo gari, mama haingii hiyo gari.
And the father doesn't bought that car. Your mother doesn't bought that car either.
Unaambia usiingie, hii ni gari ya mapasita hii, usiingie.
You tell him, don't enter into this car. This is for pastors, don't enter. What?
Mnisemee, mnisemee.
Then forgive me. You forgive me.
Mama shuka, fanya heshima.
Mama, get down. You should honor this car.
Tikiti hii, ingia matatu hii.
Here's a fare for you to put a matatu.
Hebu mpisheni hiyo mama ingie hapa.
Oh, let no mother get inside here.
Kama mama anaingia, naacha gari ya mwanao unapewa na nafasi.
And she left the car of his son to go up without her.
Tuheshimu wa mama, wa baba, wa washirika wetu zaidi.
Let's honor the ladies, the fathers, and our followers a lot more.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kumekuja simu hapa.
A phone call has come here.
Inatoka wapi?
Where from?
Ni huyo pastor wako.
It's your pastor.
Anataka hii, anataka hii, anataka vitu vinaenda kwa pastor.
He wants this and this and that. Now things go to the pastor.
Vitu vinaenda kwa pastor.
All items go to the pastor.
Vitu vinaenda kwa pastor.
So many things go to the pastor.
Wewe kama ni mwanao,
And you, if it's your son,
unalotendewa na mwingine au unamtendea mwingine.
whatever is done to you by somebody else, or you're doing it to somebody else.
Yesu anasema hilo neno kama unatendewa wewe, ungesikia vipi?
Jesus says, what if that thing was done to you? How would you feel?
Ungesikia amani kweli?
Would you have any peace again?
Ikiwa wewe huwezi hilo neno, lakini mbona unalibandika mwingine?
If you cannot manage the thing, but then why are you heaping it up on somebody else?
Unavunja sheria ya Mungu.
You're breaking the law of God.
Utapataje amani duniani?
How will you get peace on this earth?
Mpende jirani yako kuliko nafsi yako.
You love your neighbor.
Pende jirani yako kuliko nafsi yako.
Love your neighbor more than yourself.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna maiti.
Therefore, there's a corpse.
Mtu yote alitukana babake
Anyone who abused his father,
moyoni mwake, alitukana babake, alitukana mamake.
in his heart, he insulted his father. He insulted his mother.
Dunia hii anatembea hata na magari, hata na cheo mahala, hata naongoza mahala, hata pengine mhubiri, ni bishop mahala, ni mapasta mahala, lakini hawana baraka.
On this earth, he's walking. He has motor vehicles, in fact. In fact, there's a rank somewhere. In fact, he's leading someplace. And maybe he's a preacher. He's a bishop somewhere. He's a pastor somewhere. But they don't have any blessings.
Ni nini hii?
What is all this?
Siri hii alifunula missionary peke yake,
This secret was with the missionary alone.
japokuwa hakuaminiwa na wote,
Even though he wasn't believed by many.
lakini aliyemwamini na kujua aliongozwa na Mungu,
But whoever believed him and knowing that he was guided by God,
hao walifufuka hata leo wako hai.
those people resurrected, they're still alive even today.
Sikizeni ndugu zangu, Mungu wa Ibrahimu si Mungu wa wafu.
Now listen, my brethren. God of Abraham is not God of the dead.
Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa walio hai.
God of Abraham is God of the living.
Na walio hai ni hao waliosamehewa dhambi ya kutukana baba zao na mama zao.
And those who are living, and those who are forgiven
Hao ndio walio hai.
the sins of insulting their fathers and mothers, those are the living ones.
Watabarikiwa kama Ibrahimu, watapata mema kama Ibrahimu hapa dunia kabla hawajaenda mbinguni.
They'll be blessed like Abraham. They'll get good things like Abraham. Right on this earth, before going to heaven.
Watarithi ya imani ya Ibrahimu,
They'll inherit by the faith of Abraham, because he is the leader.
maana ni urithi wao vizazi vyote.
All the generations.
Amen.
Amen.
Huyo mama yuko mbele au yuko nyuma?
This lady is in front or maybe behind. Yeah.
Mama yuko mbele.
The mother is ahead.
Huwezi kusema mchungaji, ni kweli, lakini utaningoja mwezi ujao, nina mzigo nyumbani.
You cannot say, Pastor, it's true, but you'll wait for me next month because I have something to do at home.
Mama yangu analala nje, baba yangu analala nje, hata mlango hauna.
My mother sleeps outside. My father sleeps outside without even a door.
Unaweza kwenda nyumba ya mhubiri ukaisikitikia kuliko ya baba yako na ya mama yako.
You can go to a preacher's house and feel sorry for it more than that of your father and your mother.
Ni sawa, lakini umeacha mtu wa kwanza,
It's all right, but you've left the very first person.
ambao amri ya kwanza ni huyo mzazi.
And the first commandment is for the parent.
Amri ya kwanza ni huyo mzazi.
The first commandment is for the parent.
Nyinyi mko tauni, mumesoma, mnaishi miji mikubwa mikubwa, mnakaa manyumba ya makampuni.
You are in the towns, you are educated, you live in very big cities, you stay in a company.
Maana nyinyi watoto mlioachiliwa hamuneni kinyume.
Because your children who are left to yourself, no one is spoken of at all.
Mimi nanena kinyume chenu kabisa,
I'm speaking against you indeed,
ili muwe msaada kwa taifa hili.
so that may be of help to this nation.
Ikiwa nyinyi ni wagumu namna hii, na watoto mnaozaa miaka ijayo watakuwa vipi?
If you're so mean and the children bring forth, how will they be in the future years?
Hamtoi sadaka, ni kujipaka manyele rangi tu.
You don't give out alms, you just wear false hairs.
Nilimwona dada moja juzi,
I saw one sister the other day.
kichwa ni kieusi.
Her head was very black.
Nikamwambia, kichwa nywele hizi nyeusi ulipaka nini wewe?
I told you, what did you see in your hair?
Akasema, mchungaji, si ni rangi.
She said, Pastor, it's just paint that I use.
Siku hizi mambo ni maendeleo.
These days, things are just progressive. What?
Na ni ngapi?
Was it?
Akasema, mimi nanunua rahisi tu, shilingi 30 tu basi.
She said, I buy it very cheaply, only 30 shillings, that's all.
Akikutana wale wakubwa naambia mjinga.
If she meets those big ones, she said, you're foolish.
Watu wanatoa 2,000, 4,000.
People are giving out 2,000 shillings, and you give out only 30 shillings.
Wewe unatoa 30. Utaangaliwa na nani hapa dunia?
Who will look at you on this earth?
Watu wataka kuona nyeleni kuna pesa ngapi ndio ufatwe.
People want to know how much money you have on your hair before they follow you.
Mimi tena kawa na nyele vivi nilivyo, na nikikuandikia barua ya uchumba unasema asante sana.
Even if you have the gray hairs I am, if I write an engagement letter to you, you'll say thank you.
Unaenda kusema Mungu ama mwanzilishi nakushukuru.
And you go say, oh, God the founder, mother, I'm so thankful indeed.
Hata mimi nami nimekumbukwa kutoka mbinguni.
I also have been remembered all the way from heaven.
Hata uangalie kichwa.
You don't even look at the head, no.
Unaangalia kukumbukwa.
You look at being remembered.
Jamani,
Oh dear.
mtu atukanaye baba yake au mama yake,
Whoever curses his father or his mother, yeah?
Kufa ufwe.
You die the death.
Kufa ufwe.
You die the death.
Sasa utakufa kimaendeleo ya kila aina.
Now you'll die in progresses of every type.
Utakachoanza hakuna maendeleo.
No progressing in whatever you start.
Hata ukanunua, mwanzo utanunua nini?
In fact, what will you buy? Yeah?
Wewe unaona umepata rafiki, umepata ndugu, unatembea na ndugu, kumbe unatembea na mtu aliyekufa.
You think you've got a friend? You've got a brother? You're walking along with a brother and yet you're walking along with a dead person.
Unaishi na mtu aliyekufa.
You live with someone who's dead.
Hata ukamwambia mazuri hasikii.
If you never tell him nice things, he doesn't hear.
Si maneno ya kuombea usiku wa leo.
The things to pray for this night, and they.
Ndio hapa tunaomba jamani.
That's why we pray here, dear.
Kila mtu afufuke, awe na shughuli yake yeye mwenyewe.
So that everybody should resurrect and to have his own business.
Hata sijui ni roho gani.
I don't know what spirit is this. Yeah?
Hata kama mtu anacho hapa mfukoni hapa.
Even if one has the thing in his pocket, he says, oh dear, you don't see me like this.
Tena anasema jamani, usinione hivi. We, ninakula tabu.
Yeah. I'm in trouble.
Unakula tabu.
I'm in trouble.
Tabu ndio unakula.
Is this trouble that you eat?
Basi ni tabu peke yake na mashaka.
But this trouble alone and problems.
Na yatafuna yote.
I chew all these things together.
Ndio Mungu akaniambia niende kwa mchungaji wa Bwana.
That's why God told me to go to the pastor of the Lord.
Sasa nifanyeje mimi jamani? Namwambia haya, shika wewe.
And what do I do? I say, okay, here you are.
Hata ukamfundisha hakusikii.
Even if you teach him, he won't hear.
Hata hakusikii.
And whatever you do to him, he won't hear you.
Ndizo roho ziko hapa.
Those are spirits, while they're here, they're here.
7,223
7,000 plus? 225 people.
ya asubuhi ya leo waliokuwa hapa.
Those people who have been here this day.
Watu 7,000 ni watu wengi sana.
7,000 people are very many people indeed.
Na hakuna aliyelazwa hospitali, watu wote ni wazima.
And there's none who's admitted in hospital.
Makofi jamani.
They are all all right.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana.
Thank you very much, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you very much.
Nashukuru sana. Mungu mwenyewe umati kama huu anatia uzima.
God himself puts life in such a multitude.
Mungu mwenyewe.
God himself.
Hakuna mtu anakohoa, hakuna mtu ana makamasi.
There's nobody who's coughing here or anybody with mucus.
Ni Mungu mwenyewe.
It's God himself.
Hata kama una kitu kingine, sema yeye aliwapa uzima hao watu wote, hata mimi nami atanipa.
Even if it's something else, you say, whoever gave good life to all these people will give it to me as well.
Amen.
Amen.
Amtukanaye babake mamake.
Whoever curses his father or his mother.
Kwa hivyo mkiona maendeleo yenu,
Therefore, if you see your progresses,
ukiambiwa neno la umoja unakataa.
if you told about unity, you refuse it.
Tuje tushirikiane, unakuwa mgumu.
Come for fellowship together with us, you become very mean.
Mungu anakutuma kitu cha kulisha mkutano, unakuwa mgumu.
God sends you something to feed the crusade, you become very mean.
Uzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, mjifanyie mifuko isiyotoboka.
Set whatever you have and give out alms and make for yourselves bags which are not torn.
Inaelezwa watu walio hai.
This is informed to people who are alive.
Ukiwaeleza maiti, jamani, hata wanatoka wanatoa ndururu,
If you inform the corpses there, they may give out only 5 cents.
lakini walio hai wanajua hilo neno ni letu, wanajua hiyo kazi ni yetu,
But the living will know that that work is ours. They'll know that that work is ours.
na wanaanza kazi.
And they start working.
Haya, mkutano huu, umati huu na mizigo iliyo hapa, na umesikia tangu mwanzo, walio na nguvu wawasaidie wasio na nguvu.
Now such a crusade and such a multitude and the buttons we have here, and we had from the beginning, those who are strong should help the weak ones.
Wewe mkutano huu umetuchukulia nini?
And you in this crusade, what have you taken for us?
Kama undugu kweli uko hai, kama udada kweli uko hai, umetuchukulia nini?
If you're a living brother, if you're a living sister, what have you taken for us?
Ndugu wetu Muhindi ametuletea bandali mbili tatu za unga.
Our Indian brother has brought 3 bundles of flour.
Na bisikuti nazo ametuletea nazo,
And he's brought biscuits to us also, biscuits.
na 5,000 juu na 500 juu.
With 5,500 shillings also.
Na yeye si mshirika wetu wa hapa,
And he's not our follower here.
ni rafiki yetu mpendwa.
He's just our beloved friend.
Nasema kitu mimi nataka baraka tu, nishike bishop mkono nipate baraka za Christmas mwaka mpya.
He said, the only thing I want is just blessings. I hold the hand of the bishop and get the blessings for Christmas and for the new year.
Weta mkono wangu hutaki,
And yet you don't want my hand.
hata mimi nami siutaki mkono wako,
I don't want your hand either.
unanipita tu.
You just pass me with a long face.
Na mtu anatoka Mombasa, si wa kanisa hili,
And one comes from Mombasa, he's not of this church.
anasema mimi nikipata mkono huo Christmas yote ni yangu
He says, if I hold that hand, the whole Christmas will be mine,
na mwaka mpya tena ni wangu.
and the new year also will be mine. He wants.
Anataka baraka.
He wants blessing.
Wewe wataka nini?
But then what do you want?
Ukinyimwa kutaka, sasa hili neno la usiku wa leo ni lako.
If you are denied love, one thing, now this word of this night is yours.
Maiti nataka nini?
What does a corpse want?
Maana kama ni kufa ulikufa kitambo.
Because it means dying, you died a long time ago.
Hata ukaipa chakula haili,
Even if you give it food, you won't eat.
hata ukipigia ngoma gani haichezi.
And whatever thing you play for it doesn't dance.
Ikaanza kucheza na inashangaza watu.
If it starts dancing, it will amaze people.
Hata nimeona maiti inacheza.
I've seen a corpse dancing.
Maiti nimeona inacheza sukuti.
A corpse? Yes, I saw it. It was dancing so good. Oh, what? What?
Watu watakimbianga.
People will run away.
Hata kuwaambia simameni hawasimami.
If people tell them to stop, they won't stop.
Maiti inacheza.
You mean a corpse is dancing? Oh, yes.
Inacheza ngoma na kuimba
It's dancing at some place? Okay. And singing also? Oh, yes.
Haichezi.
Oh, it cannot dance.
Ndio unanyimwa kutaka.
That's why I denied one thing.
Maana ulikufa kitambo.
Because you died long time ago.
Ulikufa tangu tumboni.
You died right from the stomach.
Ulitukana baba na mama tangu siku hiyo.
You insulted your father and mother from that day.
Unaondolewa kitu muhimu, kutaka.
A very important thing, this one thing, has been removed from you.
Kutaka yale ya kuokoa, kutaka yale ya kubariki, kutaka yale ya kukuponya, kutaka yale ya kukupa maisha marefu, kutaka yale ya kukupa maendeleo.
Wanting those things that can save you. Wanting those things that can bless you. Wanting things which can heal you. Wanting those things that can give you a long life. Wanting those things that can give you progresses.
Yanaondolewa ndani mwako kabisa, unabaki mtu tu sanamu.
They'll be taken away from you. You become just like an idol.
Hata ukatakiwa na hili na hili, we mwenyewe hata
Even if people want you to get this and that, you won't need it.
unaambiwa mnazungumza na huyo mtu.
And they say, are you talking to that man?
Hayo usemayo ni maneno mazuri kweli,
What you're saying is very good indeed.
lakini wasema peke yako, huyo si mtu.
But you're talking alone. That's not a man.
Hata uitwe jina si mtu, ni nini? No mtu.
And for it to be called not a man and yet you're a man, what's wrong with that?
Ndugu mmoja alifanya harusi yake,
One brother had his wedding
kaimate ni mapera.
and he used guavas for dumplings.
Unatafuna chai na mapera.
You chew guavas and drink your tea. What?
Umeacha baba na mama, unaenda kwa mume.
You left your father and mother going to a husband,
Yuko kama yule popo anakula mapera.
but it's just like a bat eating guavas.
Popo anabeba kaimati atoe wapi? Yuko humu msitu msitu.
A bat cannot carry dumplings at night around here,
Ndiye ndugu unaenda kwake.
and yet that's the husband you're going to.
Huyo dada alitukana babake,
That sister insulted his father, her father that is, and the brother also insulted his father.
na hiyo ndugu naye alitukana babake. Haya maiti mbili za kutembea zinafungwa ndoa.
But these two walking corpses are solemnized marriage.
We ni mashaka mpaka saa hii.
Huh? It's a problem even at this time.
Msipokubali kukuombewa mfufuke leo.
If you don't agree to be prayed and be resurrected today,
Neno muhimu kabisa katika dunia nzima hii.
a real very important thing indeed in the whole of this world,
Hata ufanye vipi?
whatever you do, yeah?
Eh? Yule mwana mpotevu alipokiri hayo maneno, naenda kwa baba nikamwambia nimekosa
The prodigal son, when he confessed these things, I'm going to my father and tell him I've transgressed before the heavens and to you, my father.
mbele ya mbingu na kwa wewe baba, sistahili uniite mwanao.
I don't deserve then to be called your son.
Yule baba alisema maneno haya yanazungumzwa na mtu aliyefufuka, maana alikuwa amekufa.
The father said these words, I talked by somebody who is resurrected because this son had died.
Japokuwa baba aligharamika
Even though the father bought the cost, he gave him all the inheritance due to him, but that money was given to a walking corpse.
akamupa urithi wote, lakini alikuwa anapewa maiti anayetembea. Akaenda akacheza ngoma akamaliza.
He went and danced and finished.
Sasa alipofufuka kukumbuka babake,
But then when he resurrected, he remembered his father.
ndiyo ngoma zikachezwa, maana amefufuka.
That's why there were so many things danced there, because he had resurrected.
Na roho moja ikitubu dunia, hata malaika mbinguni wanacheza.
And if one soul repents on this earth, even the angels in heaven will dance.
Inakuwa furaha kubwa sana
It will become very great joy to them.
sana sana, ndugu zangu.
So very much so, my dear brethren.
Amen.
Amen.
Warumi 3:23.
Romans chapter 3, verse 23.
Tusomee ndugu.
Look for us, brother.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
For all have sinned and come short of the glory of God.
Unapofanya dhambi, ndugu dada, utukufu huondoka wa Mungu.
Whenever you commit any sin, brother or sister, the glory of God is removed from you.
Na utaona upungufu, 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 upungufu.
And you see deficiencies here and there.
Kupungukiwa tu kwa kila jambo, kupungukiwa kwa kila jambo, kupungukiwa.
Deficiencies in everything. Lacking things in everything.
Hili lapunguka, hili lapunguka.
This one is reduced, this other thing is reduced.
Mbona usichukue usiku wa leo?
Then why don't you take it up this night and say,
Sema basi kama ni wote hata mimi nimo ndani.
then if it is all, I'm inside also.
Mungu anataka hilo.
That's what God wants.
Hukutajwa jina lako.
Your name was not mentioned. No.
Amesema wote kutoka huko chini mpaka jukwani wote wamefanya dhambi.
He said all, from down there up to the pulpit up here, all have committed sin.
Ndio wamepungukiwa na mengi hayo yote.
That's why they have fallen short of all those things.
Lakini mkitubu usiku wa leo,
But if you repent this night,
utukufu utaingia kwa kila mahala hata uende nayo.
the glory will get into every place, every person, and you go out with it.
Utukufu ndugu.
Just the glory.
Unaenda nao nyumbani, unaenda mwingine mwenyewe, si wewe yule.
You go with it home. You go as a different person. They are not as you came here.
Unaenda na utukufu wa Mungu.
You go with the glory of God.
Joshua alipomwona Musa anaingia, anatoka milimani, alishangaa.
When Joshua saw Moses coming in, he was coming from the mountains, he was amazed.
Na mzee mbona unang'ara namna hii?
I said, Mzee, why are you so bright? Yeah?
Ana utukufu wa Mungu.
He had the glory of God.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Kama ulale usingizi, unaenda kulala.
If you don't sleep soundly, you will go and sleep.
Kama ulikuwa ukilala unangoroma,
If you're snoring in your sleep, so much noise like that,
alafu natafuna meno ngogojo
and then you chew your teeth
kama ndovu
like an elephant, and you swallow very noisily.
What?
Ndugu, ni nini usinisumbue?
Brother, oh, don't disturb me.
Na mtu hana utukufu wa Mungu.
This one doesn't have the glory of God there with him.
Anasema hata mingoroma ni babu yake.
He says this snoring is like his grandfather's.
Hiyo babu yako alikuwa na utukufu wa Mungu.
Did your grandfather have the glory of God?
Alijua kuokoka yeye.
Did he know anything about salvation?
Alijua kutubu dhambi yeye.
Did he know about repenting sins?
Alijua kuungama yeye.
Did he know how to confess?
Tengeneza yako usikiaye leo. Wacha.
I meant these things of you as you who hears today.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio sawa ndugu zangu.
That's very correct, my dear brethren.
Kule kwetu
At our home,
zamani basi, mke ulala kando, halali hapa mbele.
long time back, a wife sleeps on the inner side, not the front side.
Ukisha kuoa sasa wewe unajua kusema haya, songea nipite.
So watching now, he said, just move so that I may pass.
Sasa anafanya kulalama, songea nipite.
Now she must persuade you, say, just move over that I may pass.
Mtoto wa watu amekesha na ameshinda na kazi za kubeba kuni, kulima, amepika, watu wamekula karibu 20.
And that lady has been working all day to carry firewood to dig. She has cooked. About 20 people have eaten.
Sasa nataka kuja kupumzika.
Now she wants to rest.
Wewe umejinyosha kabisa.
And you've straightened yourself very much.
Tena hakuiti jina lako.
And she doesn't call you by your name.
Kama hajazaa hakuiti jina lako.
She hasn't got any children. She doesn't call you by her name. You, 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 you.
Wewe ni wewe.
It's just you.
Kama ule wimbo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Like that song, it's you.
Mizozo kama hiyo.
And such problems, yeah?
Zinaitwa siku za ujinga hizo.
They're called days of ignorance, those ones.
Tukitubu zinaenda.
If you repent, they'll go.
Watu wanaenda kulala, we nyinyi ni wewe.
But people want to sleep, but you keep on saying, it's you.
Wewe.
You, you, you.
Watu wanaingia kulala tu, wanaomba na kulala.
People just pray and go and sleep.
Na kuteka maji na kusingana mgongoni.
And fetching water, and then you scrub the back. Like that.
Zinaitwa siku za ujinga.
Those are called days of ignorance.
Zamani za ujinga.
The days of ignorance.
Mungu alijifanya kama hatuoni.
God pretended not to see us.
Na sasa anaagiza watu wote wa kila mahala watubu.
But now he's commanding all people of every place to repent.
Tena hawana bafu.
And they don't have a bathroom.
Wako hapo nyuma ya nyumba hapo, hata walio Mombasa na wanawaona.
They're just behind the house. Those people in Mombasa will see them all.
Wanazungumza.
And they're conversing there while doing that work.
Haya bado hapo bado.
Okay, just there, just that place, you haven't gone yet.
Hayo nayasema mimi, si kila mtu anasema.
It's me saying those things, not everybody can say them.
Inaitwa tabia ya asili.
It's called a tradition, that one.
Paulo alitufundisha mwanadamu wa tabia ya asili.
Paul taught us, any human being who has these traditions.
Mambo haya anayazungumza kwake ni upuzi.
Now, these affairs I'm talking about right now here is nonsense to him.
Anasema angalia, sikiza vile anavyosema.
He says, now listen to what he's saying.
Anafundisha wanawake wewe wajeuri.
He's teaching women to be rude.
Mwanamke ni msaidizi
A woman is just a helper
mahala ambapo anataka kusaidia, si mtumwa wako.
at a place where he can help. She's not your servant, no.
Hapa ni msaidizi.
She's not a slave either. She's your helper.
Tena ni maua ya nyumbani.
And she's the flowers of the house.
Ni maua.
She's flower there. She's a flower there.
Hii saa ni kubwa yenyewe.
Now this watch is very big.
Hai.
Okay.
Sasa jana navaa nakuja kanisani.
But then I was wearing to come to church yesterday.
Namwambia mama watoto saa yangu iko wapi na nimevaa.
I'm telling my wife, where's my wristwatch? And I had worn it.
Asema labda umesahau kule.
She said, maybe you forgot it there.
Wajukuu zetu, umeona saa ya babu huko? Naambia Saa hii mimi nimekuwa nayo Iko hapa hapa hapa.
Haven't seen the grandfather's watch there? I said, I've just been with it this moment. It's just around here. What?
Na chakula chakula sio.
I was searching for it without seeing it.
Akaniambia na hiyo iliyo hapo mkononi ni nini?
She told me,
Hii.
which is that one on your wrist? What is it? This very one.
Hata sisikii na saa.
I didn't feel that I had any watch with me.
Hata sioni na saa.
I didn't see that I had a watch with me.
Nang'ang'ana kutafuta na kitu ninacho hapa.
I was looking for that thing which was here.
Oh, kumbe ndo sababu ya wawili.
I see, that's why it should be two.
Haya, tukapumzika tukaja kanisa.
Then we rested and came to church.
Kwa hivyo nawaomba ndugu,
Therefore, I'm asking you, brother,
maiti itembeayo kwa kutukana baba na mama
a walking corpse, yeah? Because of insulting the father and the mother,
na kutokuagizika, kutokuagizika.
and not to be commanded, and not to be commanded.
Tusomee hilo neno Mithali
Read that word for us from the book of Proverbs
10:8.
10 verse 8.
10:8.
10 verse 8.
Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka.
The wise in heart shall receive commandments, but a prating fool shall fall.
Haisemi utasikia agizo,
It doesn't say you'll hear the commandment.
linasema utapokea agizo.
It says you'll receive the commandment.
Ukiwa uko hai basi umefufuka.
While you are alive and having resurrected.
Unafundisha maneno haya Januari mpaka Disemba, kuna mtu ambaye ana akili?
You teach this word from January to December, there's none with understanding.
Na watu ndugu zangu wako wapi?
Then where are these brethren of mine?
Ndio Mungu akatupa hili neno juzi tu kwamba wakumbusha kanisa, wengi wao ni maiti zinazotembea.
That's why God gave us this one the other day. Or remind the church. Many of them are walking corpses.
Hata ukamwagiza atii hili, anasikia kweli, lakini aliye na akili ndiyo hupokea.
Even if you command him to obey this thing, he will hear all right. But one with the understanding is the one who receives.
Hata wale wanaopata uwezo wa kuwa wana wa Mungu ni wale wanaopokea.
Even those who get the powers to become children of God are those ones who receive.
Huwa huyu mtu ana akili,
Then this man has understanding.
anatambua huyu ni mtu wa Mungu.
He recognizes this is a man of God.
Haya, mji huo jamani, una mtu wa Mungu.
Now that home, dear, there's a man of God there.
Ukienda kwake akikwambia utafanikiwa njia yako.
If you go to him, if he tells you anything, you'll prosper in your way.
Kuna watu wako hapo hata hawana haja njia zao huyo mtu wa Mungu ajue.
There are people there. They don't want even that man of God to know about their ways.
Watu wa nje ni wanajua kuna mheshimiwa,
Only the outsiders know there's an honorable man there.
lakini wale watu ambao anaishi nao hata hamtambui.
But those people he lives with, they don't recognize him.
Ndio nawaomba ndugu zangu,
That's why I ask you, my dear brethren,
tukichukua neno tumelifundisha, lifae wewe, lifae mimi, lifae kila mtu.
when you take a word and we teach it to be of benefit to you and to me and to everybody.
Ndio ambia washirika, mtambue wanaowaongoza, mtambue wanaowaongoza.
We tell the followers, you recognize those leaders of yours. Recognize your leaders.
Humwambii hata babako naye mtambue, akutambue wewe tu.
You don't tell him to recognize his father, he just recognizes you.
Haya, wanageuka, wanaenda tambua mimi, wanaenda kutambua wewe.
And then you change now, you start recognizing me and recognizing you too.
Hatambui baba, hatambui, umtambui wewe, utambui babako.
He doesn't even recognize his father at all.
Tulichukue neno lasema kwetu, lasema hata kwa yule mlevi ambaye alizaa huyo mwana.
You take this word, and it's saying to us, it's talking to that guardian who had that child.
Itakuwa tunaliponya kanisa na tunaponya dunia hii.
That way we shall be healing the church and healing this earth as well.
Isipigwe na laana.
That should not be smitten by a curse.
Mioyo ya wazazi irudie watoto wao,
That the hearts of the parents will return to the children,
na mioyo ya watoto irudie wazazi.
and the hearts of the children to return to their parents.
Hilo ndilo kanisa la Mungu jamani.
And that is the church of God, my dear.